Mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amewataka Watanzania kukipa ridhaa ya kuongoza nchi ili kiweze kuwaletea maendeleo ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa katiba mpya.
Zoezi la kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, kupata katiba itakayolinda haki za binadamu. Tulikuwa na mchakato wa katiba. Tume ya Jaji Warioba mlitoa mapendekezo yenu yakawekwa kwenye rasimu, lakini mchakato huo haukumalizika. Katika kipindi hiki cha miaka 5, swala la katiba limewekwa kando kabisa. Swala la ujenzi wa demokrasia limewekwa kando. Wakati Rais Magufuli anazindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 11, Novemba 2015, alitoa hotuba nzuri, hotuba ndefu. Lakini katika hotuba ile jambo moja ambalo hakuligusia kabisa ni swala la ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu. Hata neno demokrasia hakulitaja. Katika kipindi hiki cha miaka 5, swala zima la kujenga nchi yenye demokrasia na haki sawa kwa wananchi wote limedorora. Ndugu zangu, katiba ndiyo mwongozo.